Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV. Nyanja TV. Nyanja TV.
TV habari.
Wakati serikali ikiendelea kutekeleza miradi ya maji hapa nchini ili wananchi waweze kusogezewa huduma ya maji hasa kwa kumtua mama ndoo kichwani, lakini bado baadhi ya wakandarasi wanashindwa kutekeleza miradi hiyo kwa wakati, ambapo mradi unaotekelezwa katika bwawa la Milala manispaa ya Mpanda mkoani Katavi unasuasua. Mradi huo unajulikana kwa jina la Miji 28, ni mmoja ya mradi ambao endapo utakamilika utaondoa hadha ya upatikanaji wa maji katika manispaa ya Mpanda, ambapo mhandisi kutoka mamlaka ya maji mjini Mwasa amesema gharama za mradi huo ni zaidi ya bilioni 22 na utazalisha maji lita milioni 12 kwa siku na kunufaisha manispaa nzima.
Bwawa la Milala gharama zake ni milioni 22 milioni 863 laki 359 na 394 na senti 59. Muda wa utekelezaji ambao umepangwa mradi ni kuanzia tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2023 hadi tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2025. Mradi huu utazalisha maji lita milioni 12 kwa siku na wanufaikaji wa mradi huu ni wakazi wa manispaa ya Mpanda. Maeneo ambayo yatanufaika na mradi ni Kasokora, Magamba, Nsemulwa, Mpanda Hoteli, Kilimahewa, Kasisiwe, Shanwe, Irembo, Kawarioa, Mlimani City, Misunkumilo, Airtel, Airport, Mji wa Zamani, Majengo, Makanyagio, Kasimba, Misengereni, Mirukwa na Tambukareli.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu mradi unasuasua sana, yaani toka amelipwa hela na kazi ambazo zimefanyika haziendani, na kila mara nikifika hapa, hata mara ya mwisho nilikuja hapa na kama wiki 2 hivi zimeisha, waliniahidi kwamba nikija tarehe 29, yaani hizi structures zitakuwa tayari zimesimama hapa ambapo wanajenga ni machujio ya maji, si ndio? Japo mtaalamu ameweka kitaalamu hapa kwamba ni miundombinu ya maji taka, kidogo na mimi nimeshindwa kuielewa kwamba sasa labda design imebadilika tena, labda mkuu hilo nitaomba alifafanue vizuri. Lakini pia na pale mkuu, pale chini kwenye kitega maji pale udongo ulishapimwa, kila kitu kimekamilika pale na huyu mshauri alishapitisha, lakini bado kulikuwa hamna structure yoyote imejengwa. Kwa hiyo mkuu, nimeona aniongezee hayo. Kwa kweli hela alolipwa na kazi walizofanya haziendani.
Tutasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kwa spidi inayostahili. Wananchi wa Mpanda na wananchi wengine, taarifa zinaonyesha kabisa kwamba wanapata maji kiasi cha asilimia 60 badala ya asilimia 100. Sasa wananchi hawawezi kuwa kila wakati tunawatangazia tu kwamba kuna mradi wa miji 28 unaendelea, na sasa hivi almost mwaka umeisha, hakuna walichokiona. Natambua kwamba mradi huu unaisha mwaka 2025, lakini sisi tungependa maji yaanze kutoka mapema kuliko huo muda wa mradi kuweza kumalizika. Sasa spidi tuliyoikuta tunaona kwamba ni spidi ndogo sana ya mradi. Niwatake wasimamizi wote kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu uende kwa spidi kubwa ambayo inazingatia vigezo vya ubora wa mradi kama vilivyo kwenye mkataba ulioingiwa na serikali. Hilo ni jambo la muhimu sana. Pale ambapo wakandarasi wamewasilisha vibali vya aina mbalimbali wanahitaji approval, basi ifanyike kwa haraka ili wasije tena wakapata vikwazo vya kushindwa kuendelea na mradi alafu ikaonekana kama vile wizara inawachelewesha. Tutaongea na viongozi wa wizara pia kwamba tunaomba sasa mradi huu usicheleweshwe kwa namna yoyote. Lakini kwa upande wa mkandarasi pamoja na consultant na wasimamizi, tunataka kuona kazi ya haraka, kazi inayozingatia ubora, kazi ya mapema na isiwe nje ya muda wa mkataba ambao umewekwa. Tunataka kuona kwamba huu mradi unakwenda mbio, unakwenda haraka, unakwenda kuleta manufaa yaliyokusudiwa. Wananchi wa Mpanda hapa wamelia kwa muda mrefu kuhusu upungufu wa maji mjini na baadhi ya kata hazipati maji. Mheshimiwa Rais amesikia kile kilio, ametenga fedha, ameleta mradi hapa. Tunataka kuona matunda ya huu mradi, tunataka tuone mradi ukikamilika ndani ya muda wa mkataba kama ulivyopangwa.
Kutoka mkoani Katavi ni Laurent William wa Nyanja TV.